Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa ajili ya jukumu moja la kuzindua ofisi za Club ya Young Africans katika jengo la Club ya Young Africans iliyokuwepo hapa maeneo ya Twiga na Jangwani. Jengo hili ni heshima na kielelezo kikubwa kutoka kwa Rais wa awamu ya kwanza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mzee wetu Abeid Amani Karume, ambaye alifanya jitihada za kuhakikisha klabu hii inakuwa na jengo lake. Kwa Kiingereza.
Wanaita Club House, na jitihada ambazo walizifanya 1971 za kutoa pesa iliyokwenda kujenga jengo hili kupitia kwa viongozi wa Club ya Young Africans inatufanya leo sisi kama wanachama na wapenzi wa klabu hii kujivunia kuwa na jengo ambalo limejengwa kwa ustadi mkubwa likikidhi mahitaji ya uendeshaji wa klabu. Kwa heshima na taadhima, nichukue fursa hii kumwombea mzee wetu na muasisi wa ujenzi wa jengo hili, Mzee Abeid Amani Karume. Nichukue fursa hii kumwombea mzee wetu mahali alipo, Mwenyezi Mungu amweke mahali salama, ampunguzie adhabu za kabri au kumuondoshea kabisa, amfanyie kaburi lake kuwa ni bustani katika bustani za pepo, na asilifanye kaburi lake kuwa mashimo katika mashimo ya motoni. Dua hii tunamwombea makhsusi kabisa mzee wetu, yeye Mzee Abeid Amani Karume, lakini viongozi ambao walikuwa ni sehemu ya uongozi wa klabu hii ambao walishiriki katika ujenzi wa jengo hili na leo tunajivunia. Wote tuseme amin. Baada ya dua hiyo, ndugu wanahabari, jengo hili si jengo jipya kwa muonekano, lakini leo tunaenda kuona sura tofauti kabisa ya jengo hili ambalo sisi viongozi wenu, kamati ya utendaji ya Young Africans ikiwa chini yangu pamoja na viongozi wenzangu, tuliona kuna kila sababu ya club kuwa na maeneo ambayo yatatumika kama ofisi yatakayowakusanya watendaji wote sehemu moja na kutekeleza majukumu yao. Kilichofanyika hapa ni renovation kubwa au ukarabati mkubwa ambao baada ya kikao hiki mtendaji kupitia idara ya habari atawatembeza wanahabari wote katika jengo hili na mtajionea. Jengo hili limegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la ground floor ambalo lina facilities zinazohusiana na utendaji kwa maana ya offices, lakini tunayo ghorofa ya kwanza na ya pili ambayo imejengwa katika mfumo wa hostel kwa ajili ya kuaccommodate wachezaji. Ama hakika ujenzi huu ambao ulifanyika 1971 ulikidhi vigezo vya kuwa na jengo linalobeba mahitaji ya football club. Mimi nawapongeza sana wazee wetu. Kama 1971 waliweza kufikiria kitu kama hiki, kwa kweli ilikuwa ni fikra ya hali ya juu sana, na ni deni kwetu sisi kama viongozi tufanye zaidi ya kile ambacho walikifanya wazee wetu miaka 50 iliyopita. Na setup ambayo imefanywa ni permanent set. Hii hamtaona mabadiliko kwa maana ya structure ambayo tumechukua kwa miaka miwili mfululizo, picha zake ziko pale. Lakini kushoto utaweza kuona kuna historia kubwa ya fainali ya CAF Confederation ambayo klabu yetu ilicheza katika uwanja wa uliokuwepo Algeria na kuweza kushinda goli 1-0. Kwa bahati mbaya hatukuweza kuchukua ubingwa kutokana na kupoteza mchezo wa nyumbani kwa goli 2-1, lakini ni picha ambayo inabeba historia kubwa sana na kumbukumbu ya klabu yetu. Nyuma mtaweza kuona ni wadhamini ambao wapo wanaotudhamini klabu ya Young Africans, na ukuta huu utakuwa ukiendelea ku upgraded kulingana na wadhamini kadri utakavyokuwa wanaongezeka. Nimesikitika kuwakosa Aga Khan ambao jana tuliingia makubaliano nao, lakini punde si punde tutawaona hapa. Ukitazama upande wako wa kulia ni sehemu ya makombe ambayo tuliyachukua mwaka jana, lakini picha hii inabeba taswira ya viongozi wanaoongoza klabu hii kupitia kamati ya utendaji. Lakini pale kuna unbeaten 49 pamoja na mechi ambazo klabu ilishiriki na matokeo yake yanayotupa historia ya kuwa moja katika klabu yenye mafanikio makubwa kwa kufikia unbeaten 49 ambayo ni rekodi katika taifa. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa ajili ya jukumu moja la kuzindua ofisi za klabu ya Young Africans katika jengo la klabu ya Young Africans iliyokuwepo hapa maeneo ya Twiga na Jangwani. Jengo hili ni heshima na kielelezo kikubwa kutoka kwa Rais wa awamu ya kwanza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mzee wetu Abeid Amani Karume, ambaye alifanya jitihada za kuhakikisha klabu hii inakuwa na jengo lake, kwa Kiingereza wanaita club house.
Na jitihada ambazo walizifanya 1971 za kutoa pesa iliyokwenda kujenga jengo hili kupitia kwa viongozi wa klabu ya Young Africans inatufanya leo sisi kama wanachama na wapenzi wa klabu hii kujivunia kuwa na jengo ambalo limejengwa kwa ustadi mkubwa likikidhi mahitaji ya uendeshaji wa klabu. Kwa heshima na taadhima, nichukue fursa hii kumwombea mzee wetu na muasisi wa ujenzi wa jengo hili, Mzee Abeid Amani Karume. Nichukue fursa hii kumwombea mzee wetu mahali alipo, Mwenyezi Mungu amweke mahali salama, ampunguzie adhabu za kabri au kumuondoshea kabisa, amfanyie kaburi lake kuwa ni bustani katika bustani za pepo, na asilifanye kaburi lake kuwa mashimo katika mashimo ya motoni. Dua hii tunamwombea makhsusi kabisa mzee wetu, yeye Mzee Abeid Amani Karume, lakini viongozi ambao walikuwa ni sehemu ya uongozi wa klabu hii ambao walishiriki katika ujenzi wa jengo hili na leo tunajivunia. Wote tuseme amin. Baada ya dua hiyo, ndugu wanahabari, jengo hili si jengo jipya kwa muonekano, lakini leo tunaenda kuona sura tofauti kabisa ya jengo hili ambalo sisi viongozi wenu, kamati ya utendaji ya Young Africans ikiwa chini yangu pamoja na viongozi wenzangu, tuliona kuna kila sababu ya club kuwa na maeneo ambayo yatatumika kama ofisi yatakaowakusanya watendaji wote sehemu moja na kutekeleza majukumu yao. Kilichofanyika hapa ni renovation kubwa au ukarabati mkubwa ambao baada ya kikao hiki mtendaji kupitia idara ya habari atawatembeza wanahabari wote katika jengo hili na mtajionea. Jengo hili limegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la ground floor ambalo lina facilities zinazohusiana na utendaji kwa maana ya offices, lakini tunayo ghorofa ya kwanza na ya pili ambayo imejengwa katika mfumo wa hostel kwa ajili ya kuaccommodate wachezaji. Ama hakika ujenzi huu ambao ulifanyika 1971 ulikidhi vigezo vya kuwa na jengo linalobeba mahitaji ya football club. Mimi nawapongeza sana wazee wetu. Kama 1971 waliweza kufikiria kitu kama hiki, kwa kweli ilikuwa ni fikra ya hali ya juu sana, na ni deni kwetu sisi kama viongozi tufanye zaidi ya kile ambacho walikifanya wazee wetu miaka 50 iliyopita. Na setup ambayo imefanywa ni permanent set. Hii hamtaona mabadiliko kwa maana ya structure ambayo tumechukua kwa miaka miwili mfululizo, picha zake ziko pale. Lakini kushoto utaweza kuona kuna historia kubwa ya fainali ya CAF Confederation ambayo klabu yetu ilicheza katika uwanja wa uliokuwepo Algeria na kuweza kushinda goli 1-0. Kwa bahati mbaya hatukuweza kuchukua ubingwa kutokana na kupoteza mchezo wa nyumbani kwa goli 2-1, lakini ni picha ambayo inabeba historia kubwa sana na kumbukumbu ya klabu yetu. Nyuma mtaweza kuona ni wadhamini ambao wapo wanaotudhamini klabu ya Young Africans, na ukuta huu utakuwa ukiendelea ku upgraded kulingana na wadhamini kadri utakavyokuwa wanaongezeka. Nimesikitika kuwakosa Aga Khan ambao jana tuliingia makubaliano nao, lakini punde si punde tutawaona hapa. Ukitazama upande wako wa kulia ni sehemu ya makombe ambayo tuliyachukua mwaka jana, lakini picha hii inabeba taswira ya viongozi wanaoongoza klabu hii kupitia kamati ya utendaji. Lakini pale kuna unbeaten 49 pamoja na mechi ambazo klabu ilishiriki na matokeo yake yanayotupa historia ya kuwa moja katika klabu yenye mafanikio makubwa kwa kufikia unbeaten 49 ambayo ni rekodi.